Mwalimu, Mwakilembe, ndugu zako anapigwa huko.
Nani hao?
Ndugu zako anapigwa bana.
Wakina nani sasa?
Mlianza taifa la Mungu, mkaanza wana nguvu sana. Taifa la Mungu, taifa la Mungu, wale ni yani mkaanza mambo mengi, Biblia imesema, sina nikasema, wanapigwa sana ndugu zako. Sasa sijajua itakuwaje Mwakilembe. Mambo yamegeuka.
Wakina nani wanapigwa?
Wanapigwa sana. Wanapigwa sana.
Ehe,
Kwani wakina nani? Haujui ni wakina nani?
ndio niambie sasa.
Haujui ni wakina nani Mwakilembe?
Wapalestina.
Sasa wanapigwa. Sio Palestina, Wayahudi, si umesikia huko Hamas wamefanya wameua kama 15 hivi wanajeshi wa Israeli.
Sasa
Tena siku tatu.
okay.
Angalia huko tena nani hawa Wahuthi hawa wanajaribu jaribu kulipolipua miji ya kusini mwa Israeli. Wanajaribu kupiga, wanajaribu nafasi zao. Wanapiga piga na wenyewe pia wamejitamaa mbaya mbovu. Angalia Hezbollah kula, yaani Israeli huko anapigwa, huko anapigwa, huko anapigwa, yaani anapigwa Israeli. Anapigwa sana Mwakilembe. Sasa nini kimetokea bwana? Taifa kubwa lile.
Taifa kubwa, lakini hasa watu wanaopigana nao, ukumbuke wao wanapigana, wana courage ya kupigana kwa sababu ya kuhisi kuwa wameonewa. Sasa unajua vita ni kupigana, vita sio kupiga. Na siku zote wanasemaga hakunaga mshindi kwenye vita. Unaweza ukawa na silaha kubwa, una washirika wakubwa na nini, lakini kuna watu wana courage ya kupigana. Kwa hiyo sasa kama wanapigwa, sasa mimi niseme nini sasa? Labda hiyo itawapa akili waingie mezani wakae wazungumze.
Taifa kubwa la Mungu linapigwa au Jumapili hamjaomba?
Nani huyo?
Sasa naliombeaga taifa la Mungu Mwakilembe au tunasema
Mimi umewahi kulisikia nakwambia naombea taifa la Mungu. Mi taifa la Mungu nalombea ni Afrika bwana, kwa sababu ndio inayonihusu. Hata Biblia yenyewe inasema asiyewapenda wakwao ni mbaya kuliko mchawi na mnafiki. Asiyewapenda wakwao, asiyewajali wakwao. Watu tunafunga, tumeweka kila wiki siku moja ya kuliombea taifa la Mungu Israeli, Mungu alilinde. Lakini wao wenyewe ambao tunawaombea Mungu awalinde, wao hawaingii kwenye maombi, wako bize kutengeneza mabomu, wako bize kutengeneza mifumo ya ulinzi. Sisi huku tunaomba tulindwe na Mungu wa Israeli, wao wanalindwa na Iron Dome. Sasa unakaa unajiuliza hivyo vitu.
Wanapigwa Mwakilembe, unaambia Wahuthi hao si ndo Wahuthi hao.
Wahuthi asili yao ni kutokea wapi? Yemen.
Yemen.
Okay.
Yemen ni kundi ambalo lipo la muda mrefu, kundi ambalo linafadhiliwa kwa asilimia kubwa na hilo neno Houthi ni jina la kiongozi wao ambaye ni kama muasisi wao ambaye anaungwa mkono na Irani, ambao kumekuwepo na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen kati ya serikali ya Yemen ambayo inaungwa mkono na Marekani, inaungwa mkono na Saudi Arabia, mataifa ya Umoja wa Ulaya, na kikundi ambacho kimejidhatiti kwamba serikali ya Yemen ni serikali ya kibaraka, haifuati misingi ya Kiislamu.
Mm-hmm.
Sasa kundi la Wahuthi hao ambao ni Wahuthi wamekuwa wakifadhiliwa na Irani kwa kipindi kirefu, kumekuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Yemen, na mwaka 2010 na ngapi wanasema 12 14 rais wa taifa hilo alikimbia nchi. 2012 14 walichukua mji mkuu wa Sanaa, yaani waasi wakachukua mji mkuu wa Sanaa wa nchi husika. Kwa mji mkuu wa Yemen huko chini ya waasi ama wanajiita wanaharakati ama wakombozi kama wanavyojiita, ambao ni Wahuthi ambao wanaungwa mkono na Irani, ambao hawa sasa ndio pia wamekuwa na mgogoro na ugomvi wa kipindi kirefu na Saudi Arabia ambayo imekuwa ikisupport serikali ya Yemen, ambao hawa ndio wamekuwa wakilipua baadhi ya visima vya mafuta vya Saudi Arabia mara kwa mara. Ndio maana Saudi Arabia haelewani na Irani, hawaelewani hata kidogo, sababu Irani anafadhili watu ambao wamekuwa wakisababisha upotevu ama ukosefu wa amani ndani ya taifa la Saudi Arabia. Na hawa ndio leo wametangaza kwamba, sio wametangaza, wamekuwa pia na misimamo mikali, wana kiapo chao, wana kiapo chao Mwakilembe, wanaapa hivi, wanasema God is the greatest, God is the greatest.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Uh-huh. Britain.
Wanasema death to Jewish people, death to America, Death to Judaism.
Mm-hmm. Mm. Ndio kiapo chao.
Ndio kiapo chao kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu.
Mhm. Mhm.
Wanawaombea kifo wa Marekani wote, wanawaombea kifo wa Israeli, wanawaombea kifo Wayahudi wote.
Mhm.
Hawa ni Wahuthi ambao hapo juzi wametetemesha kidogo, wamepiga piga kidogo, lakini sasa kama nilivyosema, wewe huku unalindwa na maombi, Israel inalindwa na Iron Dome.
Mhm.
Ndio tofauti huo uliopo, kwamba wenzako Mwafrika unapiga kelele, unapiga mboyoyo, hata mabomu, yani mabomu ya mkono huna.
Mm.
Wenzako kule wanalinda nchi yao kwa kutumia Iron Dome, mifumo ya ulinzi bora kabisa.
Mm. Yeah.
Huku wewe unalindwa na maombi, lakini maombi yanafanya kazi Mwakilembe.
Yanafanya kazi, ila sasa unapoacha kutumia akili mahali panapotakiwa patumiwe akili, maana maandiko yanasema nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Maanake akili ni jambo la msingi pia linatakiwa. Wale au Israeli wenyewe ambao ndio tunasema ndio wenye Mungu, si ndio? Sisi tunasema hao, sisi tunamuomba Mungu wa Israeli. Haya, au wenye Mungu wenyewe wao wamepata akili ya kufanya. Ndio maana huku Afrika tunaomba Mungu alete mvua, Mungu wa Israeli alete mvua, wakati wenye Mungu wenyewe kule wanafanya nini? Kilimo cha umwagiliaji. Sasa si unaona wanatumia akili. Sasa ndicho hicho, hatukatai maombi hayafanyi kazi, no, yanafanya kazi vizuri tu, lakini sasa mahali ambapo hatakiwi kutumia akili unaweka maombi, ndivyo linapokuwa shida. Umeona, ndio maana mimi nikasema mimi siwezi kumwombea mtu ambaye amefanikiwa na mifumo ya ulinzi, bora niwaombee hawa masikini, Mungu awasaidie, bora hii Afrika Mungu aisaidie. Sasa we endelea kuwaombea bwana.
Kwa hiyo Mwakilembe, hao ndio Wahuthi ambao unawafahamu wewe, wana uwezo mkubwa sana, nguvu kubwa sana ndani ya Yemen. Hao wenzetu wana. Yaani sijajua Mwakilembe, sijaelewa hapa.
Mm.
Kama tulivyozungumza jana, kweli Mashariki ya Kati kuna shida.
Uh-huh.
Yaani shida ambayo tunazo sisi wa Afrika, yaani mzungu amefanikiwa kumchezea Mwafrika, amefanikiwa kumchezea Mwarabu. Yaani hao, yaani sisi wa Afrika na Waarabu mzungu yani katuchezea sana. Kule Mashariki ya Kati kuna makundi yapo pia.
Mm.
Yaani kama unavyosikia huku si una Mai Mai, kuna ni Kongo hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Lakini sasa kule kuna makundi ambayo yana misimamo mikali na yana nguvu mbaya mbovu.
Eh.
Yaani nguvu mbaya mbovu.
Mm-hmm.
Sawa? Na hawa Mwakilembe, Israel inapigwa.
Uh-huh.
Usije ukasema sijakwambia, inapigwa.
Eh.
Inapigwa mbaya mbovu Israel.
Asa.
Yaani huku wanapigwa, huku wako Wahouthi, huku Hamas wale mzee, kule Lebanon wanapigwa vibaya mno.
Eh.
Sijui sasa si wataweza.
Eh.
Yaani sijui sasa inafanya, yaani sijui itakuwaje, wanapigwa sana.
Uh-huh.
Sasa usingekuwa Iron Dome isingekuwaje?
Hapo sasa.
Isingekuwa huo mfumo wa Iron Dome, hali Mwakilembe ingekuwa sio hali Mwakilembe.
Mm. Mm.
Wanapigwa sio kidogo.
Mm.
Wananyanyasika vibaya mno Mwakilembe. Lakini wanapambana vile vile sababu wana mshirika mkubwa ambaye ni nani?
Mm.
Ni Marekani. Mwakilembe ndugu yangu,
Marekani. Aha.
suluhisho ni nini
La huu mgogoro.
la huu mgogoro?
Eh.
Watoto wanakufa Mwakilembe, majengo yanasutwa kina mama, yani ni vilio, ni vilio, ni vilio.
Mhm.
Suluhisho ni nini la huu mgogoro?
Ah.
Ndio tumekuwa tukipasua kichwa, suluhisho ni nini?
Mhm.
Lakini Mwakilembe, katika kila suluhisho ambalo lilitolewa, katika kila suluhisho ambalo lilitolewa, Wapalestina hawajawahi kubali hata moja.
Mm. Sasa yote hayo si yanaonekana kuwakandamiza Wapalestina, ndio maana hawakubaliani nayo.
Sasa sijajua, hebu sikia kidogo.
Aha.
Kutokana na sababu za kihistoria,
Mm. Aha.
jamii zote mbili za Wayahudi na Waisraeli na Waarabu ambao ni Wapalestina zina haki ya kuishi katika eneo hilo na kumiliki ardhi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kituo. Suluhisho hiyo.
Aha.
Hii ndio suluhisho. Yaani wewe ukubali, wewe ukatae, yaani utake usitake, uingiza hisia zako unazojua wewe. Hii ndio suluhisho.
Okay.
Waisraeli wana haki ya kuishi pale, Wapalestina wana haki ya kuishi pale.
Mhm. Mhm. Okay.
Yaani nenda uendako.
Eh.
Kila upande unapaswa kutambua na kuheshimu haki ya upande mwingine. Kila upande,
Mhm.
kila nini,
Upande.
sawa. Mgogoro huu unaweza kutatuliwa kwa njia mbili tu, ambazo ni ama kuwa na taifa moja lenye watu wa jamii mbili lenye kuishi pamoja, one state solutions,
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
au kuwa na mataifa mawili, jamii mbili zinazopakana, yani two state solutions, kwamba wewe wenyewe huku si huku, kama ilivyoamuliwa mwaka 1948.
Mhm. Aha. Mm.
Lakini Wapalestina hawakukubali
Mm. Mhm.
kwa sababu wanasema hii sehemu ni ya kwao, hawakukubali.
Na mimi ndio maana nakuuliza kuwa hauoni kuwa Wapalestina hawakukubali kwa sababu wanaona wameonewa, kwa sababu hiyo 1000
Mimi sasa sikuja kuonewa kuto kuonewa sijui.
Swali langu lilikuwa wewe nisikilize kwanza, kwa sababu wao hiyo miaka 1948 ndio waliona uingiaji wa Wayahudi wa Afrika kutokea wapi? Kutokea Ulaya, wakidai hii ndio ardhi ya nini, ya mababu zetu, si ndio? Haya, wakati wanakuja wao Waarabu waliona hili ni kama ukoloni, yani watu wa Ulaya wanataka kutukoloni kwa njia hii. Sasa wamewaona hawa watu wamekuja, wamefika hapa, wanasema hii ndio ardhi ya mababu zetu. Sawa, kuna watu walikuwa wamenunua ardhi hapo na nini, alafu Umoja wa Mataifa hapo hapo unakuja unasema inabidi ili muishi kwa amani hapa, inabidi muweze kugawana. Yaani katika ile akili ya kawaida, hata ungekuwa ni wewe, mimi ni mgeni, yani nakwambia hapa bwana ni babu yangu, babu wa babu wa babu wa babu huko ndio alikuwaga hapa, ni kwao hapa. Sasa na mimi nimerudi kwetu, alafu wanakuja hapo nini watu wa mamlaka wanasema yes, hapa inabidi mgawane. Wewe kama wewe labda ungekuwa ni Mpalestina ungefikiria nini labda kwa mfano?
Wazo la kuwa na taifa moja, yani one state solution,
Uh-huh.
taifa moja lenye watu wawili tofauti, jamii mbili tofauti, wakaishi pamoja, halikubaliki na miongoni mwa Palestina ambao wana hofu ya kuwa hatua hiyo itawafanya wapoteze utambulisho wao na kufanya watu wa daraja la pili nchini Israeli.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Na kama umenielewa hapo,
Nimekupata.
tumesema mwanzo ya kwamba ni kila mtu naye ana haki ya kuishi wapi?
Uh-huh. Israeli, Palestina.
Israeli, sawa? Awe Myahudi awe Mpalestina, wote wana haki ya kuishi pale.
Mhm.
Kataa unavyojua wewe, kubwa unavyojua wewe, wana haki wote ya kuishi pale.
Yeah.
Lakini wakati huo huo wakawashauri inabidi sasa iundwe kuwe na serikali mbili, serikali mbili, sawa, kama ilivyoamuliwa 948 ya kwamba kuwe na taifa la Palestina na taifa la Israeli, sawa.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini pia ombi la wazo la pili au
Mhm.
sawa, kwa taifa hili moja ni one state solution ambayo nimeitaja pale.
Mhm.
Sasa Wapalestina wanasema kwamba hawawezi kubali, yani kuwe na two state nini solution, kwamba jamii mbili ziishi pamoja ndani ya nchi moja, sawa.
Mm. Mm.
Wanasema kwamba tukifanya hivyo kama Palestina tutanyanyasika, tutakuwa daraja la ngapi? La pili. Hivyo hawataki kufuata huo mchakato.
Mm. Ambalo pia ndo lilikuwa wazo la Vladimir Putin pia, si ndio?
La mataifa mangapi?
Kwa naamini hii Palestina iwe ipewe uhuru wake kama taifa huru na nchi huru.
Ni wazo la Vladimir Putin na ni wazo la Umoja wa Mataifa ambao ulifanywa 948 kwamba liundwe taifa la Palestina liwepo, taifa la Israeli liwepo, waishi sehemu moja.
Aha. Mm.
Wapalestina wakasema kwamba haiwezekani, hawa ni wageni, hawa wanatakiwa waondoke wote.
Mm.
Kipindi hicho ndo Songo Mbingo Inda Majali Mwenda Kimbembe Ngulu Mbembe, yani mambo mpekete mpekete, dawa ya moto ni moto kazi.
Mhm. Mm.